Inasema ndoa ya Kikristo ni lazima imwakilishe Kristo. Ndio kwa somo la kwanza. Akiwa na maana hivi, mwanaume ni kichwa cha nyumba, Kristo ni kichwa cha kanisa, mwanamke ni kanisa, lakini chini ya Kristo. Ndio ilikuwa somo letu la kwanza. Somo la pili lilikuwa linasema, somo la pili lilikuwa linazungumza kwamba wabebaji wa sura ya Mungu. Ili somo lilikuwa limeegemea katika Mwanzo sura ile ya kwanza fungu la 26 mpaka 28. Wabebaji wa sura ya Mungu. Hapo ulipo, hapa nilipo, nimebeba sura ya Mungu. Kwa jinsi gani? Ungewahi siku hiyo ungejua, lakini sasa muda wetu si rafiki. Somo la tatu lilikuwa linazungumza kwamba kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana. Haleluya. Ndoa za Kikristo, unaweza kuuliza, sasa Wakristo gani? Wakristo si wako chungu mbovu. Na Waluteri, KKT, anazungumza Wakristo gani? Anaongea Wakristo wanaotunza sheria ya Mungu na kuifanyia kazi. Sio Wakristo bora Mkristo tu. Kuta na wanawake watatu ndio Mkristo katika mipango ya Mungu? Hapana. Kwa hiyo anasema ndoa za Kikristo zimesifika sana kwa sababu zimeendelea kufuata nasa kanisa hili kufuata utaratibu ambao Mungu ameweka. Sasa sikiliza. Wengi wanafunga ndoa wakiwa wameshaoana. Sitaki utuambie kile ulichokiona mara fulani, lakini hiyo inatokea. Hiyo sio ndoa ya Kikristo. Tafuta jina lingine tu. Ndoa ya Kikristo ni lazima imwakilishe Yesu. Somo la tano lilikuwa linazungumza hivi: kuunganisha kurejea madhabahuni na shangwe ndani ya Yesu. Kwamba watu ni lazima tuunganishwe tena. Tumesambaratika sana. Na ndio hata madhabahuni watu hatuonekani. Tukiondoa hao watoto hawa, watu wakubwa watabakia ni wachache sana. Swali, wameenda wapi? Kwa tunajaa mpaka kule. Wameenda wapi? Ya mtu mwingine anaweza kusema si wamehama? Ndio wamehama. Na wengine si wanahama na wengine wanakuja. Anasema ni muda wa kurudi madhabahuni. Baba, mama, jumulisha watoto wako ulio nao, rudini madhabahuni ili iwepo shangwe katika Kristo. Somo lingine lilikuwa linaeleza hivi, ili somo lilikuwa ni gumu kidogo, maana usipokuwa mstahimilivu pia unaweza ukasikia umelia. Anasema kukabiliana na msiba, kujifunza namna ya kuhuzunika kwa wakati kifo kinapokuwa kimetenga watu hawa wawili. Tulikuwa na kisa cha mtu kule Marekani, alitoa kisa chake cha jinsi alivyokuwa anampenda mke wake ambaye walikuwa wameishi miaka 43, amezaa watoto wa kiume. Watoto wale Mungu alikuwa amewapatia uwezo wa kutosha, lakini yule mama anapofikisha miaka 43 akagundulika kwamba alikuwa na kansa, saratani ya kansa ya maziwa. Baada ya mwaka mmoja yule mama alikuwa amefariki. Sasa yule bwana anaeleza hivi, ni vizuri na afadhali mimi ningekufa Isingekuwa kesi. Lakini kufa kwa mtu ambaye ninamfahamu alafu ninampenda alafu anakufa mikononi mwangu, sema ilitia huzuni sana. Sasa tukajifunza jambo hili linapotokea tufanyeje, twende kwa nani na ushauri ni upi? Sijui kama tutaweza kupata nafasi ya kufundisha masomo kama haya, lakini hilo lilikuwa ni somo pia la moja la pekee ambalo lilitupatia fursa ya kusimama wakati dhoruba kama hizo zinapokuwa zimetokea katikati ya familia. Somo lingine lilisema kudumisha uumbaji kwa watoto wetu. Hili somo lilikuwa limelenga watoto zaidi, na bahati nzuri mko hapa. Watoto watoto watoto. Sasa sikilizeni. Adamu na Hawa, Adamu na nani? Adamu na nani? Waliumbwa siku ya sita. Waliumbwa siku gani? Aliyeanza kuumbwa kwanza ni Adamu. Ni nani? Halafu baadaye Mungu akaona si vizuri huyu mtu akae peke yake, akamuumbia Hawa. Bwana asifiwe. Wote walikuwa na sura ya Mungu. Wote walimwakilisha Mungu watoto. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kutokana na utashi wa Mungu. Kwa nini? Moja, anasema tumjue Mungu. Pili, watoto tumpende Mungu wetu. Bwana asifiwe. Somo lilikuwa linahusu sana watoto na namna gani ya kuandaa watoto hawa ili waweze kuwa watumishi katika shamba la Mungu. Ndio maana anasema tunapoacha watoto wanazagaa zagaa kule, tunakuwa na lawama. Siri 7 za mahusiano ya familia iliyothibitika katika dhoruba. Kulikuwa na pointi 7 hizi tuliziangalia jana. Siri 7 zinazoweza kutusaidia, kukusaidia, kunisaidia wakati mambo yanapokuwa yameonekana ni sagarabagara. Sasa kama ungekuwepo, sielewi. Lakini wanandoa wote pole sana, maana masomo yaliwahusu sana.